Na sasa tumekuja hapa katika watupitishe kwenye huo mtaala ambapo utakuwa ni wa miezi 6, miezi 3 watahudhuria darasani na miezi mingine 3 watakuwa kwenye masuala ya internship ambapo watakuwa wanafanya kazi kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya katika nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio wanataka kutupitisha hapo, lakini tumeangalia kwamba nani atakuwa anaratibu jukumu hili na hawa wahudumu watapatikanaje. Tumeona sifa zinakwenda kuwepo nazo tutaziweka, lakini uzoefu ni jambo muhimu sana, lakini itazingatiwa kwamba wahudumu ngazi za jamii wawe kwa asilimia kubwa ni wale wanaokaa kwenye maeneo husika, na tutazingatia swala la ajenda kati ya mama na mtoto. Na unajua nchi yetu ya Tanzania tuna vitongoji 64,384, na mkakati huu ni kwenda, lengo kama utakamilika ni kuwa na wahudumu ngazi ya jamii wawili wawili kwenye kila kitongoji, ambapo utakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanaume. Lakini tunayo mitaa 4263 ambapo pale utakuwa na mhudumu mmoja mmoja, ile ya mitaa ya mijini na mitaa ya vijijini 4263 watakuwa mmoja mmoja. Ukijumlisha kwa pamoja utakuta ni watu wahudumu wa ngazi za jamii 137,294. Sasa hapa swala linalokuja, hawa wahudumu watakapokuwa wamepatikana, kanzi data yao itakuwaje? Ni kwamba watawajibika kwa nani? Haya ndio mambo tunayojadili hapa, ambapo tayari Wizara ya Afya imeshaandaa, lakini tunataka kuboresha zaidi, kwa sababu watakuwa wanabainishwa kwenye vijiji kule na watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata. Watapatikana watu ambao watasaidia kusaidia kuboresha huduma hizi kwenye kila nyumba, na tunataka mhudumu mmoja ahudumie kama nyumba 70 hivi, ili kusudi anafika pale na kuangalia huduma zile za msingi, kwa mfano huduma za kupima presha, huduma za kupima magonjwa kama haya ya kisukari na jinsi gani kutoa zile dozi za mwanzo, huduma za kwanza, kwa mfano kutoa elimu ya masuala ya afya, masuala ya lishe, lishe bora iweje, mama mjamzito anatakiwa afanye nini na nini. Hawa wahudumu watatusaidia sana kupunguza upungufu mkubwa wa watumishi wa sekta ya afya ambao tulionao. Na hili ni katika lile lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya kwa wote. Kwa hiyo Tanzania inatekeleza hili kama ambavyo tumeelekezwa na WHO kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi hawa ambao tunakwenda kwenye community, kwenye jamii zaidi.